We keep telling this government to stop playing with young people.
Blood on their hands. Blood on their hands. Huyu ni Deputy Inspector General. Okay? Na huyu ni OCPD pale Central Police Station. Na huyu Mohamed Amin ndo DCI boss. Inasemekana blood on their hands, damu mikononi mwao. Kwa nini? Kwa nini? Sacred cows. Sacred cows ni ng'ombe zitakazosulubishwa, ng'ombe zitakazotolewa kwa altar, kwa madhabahu. Ng'ombe zitakazosulubishwa ni hizi, kwa sababu hawa wote vile unavyojua wana report kwa only one person who is I am not a madman, because he is the commander of chief. He is the commander of chief. He is the commander of defense. He is the commander of the army. So all these people are reporting to him. Haya, the presence of DIG huyu. Unakumbuka jana press nini briefing ilitolewa na mkubwa wake. Mkubwa wake ndo anaitwa Kanja. Yeye ndo Inspector General. Huyu ni ako chini yake. Akasema vizuri, DIG Police Eliud Langat, anaitwa Eliud Langat. At the press conference, the IG, huu ndo Kanja, alisema nini? Mention his complaint. Mention, yeye ndo alicomplain kuhusu nani? Kuhusu blogger ule wetu anaitwa nani? Albert Ojwang. Alicomplain akasema, hai, huyu kijana amenitusi, niko corrupt pale pande ya mtandao, nasikia moto inawaka. Yeye ndo alipeana complain. Na ukiangalia vizuri alishikiwa Homa Bay. Wakaendesha vizuri wakampeleka mpaka Central Police Station. Si huyu ndo alikuwa ametukana. IG mwenyewe Kanja alisema huyu mamlaka yake pale, yeye ndo anasimamia police station ya Central Police Station. Kwa hivyo anajuana vizuri sana na nani? Na OCPD wa pale Central Police Station. Na pia yeye ndo anasimamia nini? Kamukunji Police Station. Pia kwenye ule Mkisii mwenye alishikwa pia yeye, wakisemekana pia yeye walimtusi. Alright? Sasa huyu ndo ako under nini? Ako under IG. Yeye ndo anasimamia pia Central Police Station. Na ndo kwa maana waliendesha kutoka Homa Bay mpaka Central Police Station. Juu yeye ndo alikuwa ametukanwa na yeye ako na mamlaka pale. Inasemekana alichukuliwa na nani? Hawa. Huyu vile unamuona hivi alituma watu wake, DCI boss akatuma watu wake waende kumshika nani? Kumshika Albert. Sasa vile walimtuma wakampeleka wapi? Wakampeleka pale pande ya Central Police Station. Na nasikia pale pande ya Central Police Station kuna kuanga na kaofisi kenye DCI wakileta mtu wanaekangwa hapo ndo wa interrogatiwe, na kama torture inafanyiwa hapo hapo ndo pia walifanyia torture. Okay? Sawa. Vile inasemekana, acha niwasomee mzuri sana muweze kuelewa kwa sababu hapana. Haya, jana mnakumbuka huyu ndo Kanja, the IG himself, Inspector General, aliita press briefing. Akasema hata huyu mwenye huyu sasa ndo Langat, hata huyu ako na right ya kuprotectiwa. Sasa nauliza, Albert alikuwa na right ya kuuawa? Yeye pia hakuwa na right ya protection. Juu hivyo ndo alisema. Alright? Anasema kijana alijiua. Halafu pia mkiangalia vizuri, huyu ni huyu mkubwa wa IPOA. Anaitangwa nani huyu mkubwa wa IPOA? Anaitwa Ahmed Isaac Hassan, chairperson of the Board of Independence. Mimi kusema ukweli, mimi hii ya IPOA sioni mzuri. Hii IPOA hijawahi kushika mtu, hijawahi leta mtu kwa justice, hijawahi hata siku moja. Hata mama ya Rex hakupatiwa justice. Halafu unaona huyu anasimama kando ya unasimama kando ya IG for what purpose? Na pia huyu anasimama hapa na yeye ndo complaint. Yeye analetwa hapa kuongea, watafanya investigation. Huu ni investigation gani watafanya huyu akiwa hapa? Huyu hawa ni kukula pesa zetu bure. Sai hata vile kunaenda, mtoto wako asijaribu kwenda kufanya hii kazi ya upolisi. Hii kazi wamechafua, hawa wamechafua, hawa wamechafua. Na mimi vile naona, wapenzi watazamaji, sisi ndo tunakaa na hawa watu, sisi ndo tunajua makwao, sisi ndo tunajua kwenye watoto wao wanaenda mashule. Kama damu iko kwa mikono yao, pia sisi damu itakuwa kwa mikono yetu, kwa sababu Hawa ni watu tunawalipa, wanapata payslip kutu protect, but what are they doing? Kutuua. Na wamechukua amri kutoka kwa nani? Of course I am not a madman, because they are reporting to him. They are reporting to him because he's the commander of chief. Okay? So pia sisi itabidi to act because we are on our own. Men, these men have blood in their hands. And itafika siku, ipo siku ambao watalipia, na tunajua mahali wako, tunajua mahali familia zao pia ziko, na it's not a threat. Penye imefika to deal pia nao mashinani, to deal nao pia sisi manyumbani kwao, kwa sababu this cannot continue happening. No, it cannot happen. Pia huyu hakuna vile anatusaidia. Hii IPOA kwanza iondolewe. Hakuna mtu ashailetwa kwa justice. Kitu inafaa kusimamia hizi kesi sasa ni ICC. ICC, hawa wote waende ndani. They are not even helping us.
Ni uchungu sana leo tumekuja hapa kusanyika kuomboleza mtoto ambaye alitolewa akiwa anakula, amepelekwa Nairobi akauliwa. It is very painful and tumecondemn. Mimi nataka niseme hivi, hakuna haja niende pale na pale na pale, nataka nigonge direct to the point.
Ongea.
As we speak now, tungekuwa tusaona Eliud Lagat amesa resign.
Kabisa.
Amesa resign. As we speak now, tungekuwa tusaona Eliud Lagat and Douglas Kanja wamesa resign wote. Because hakuna vile Eliud Lagat ndo alikuwa complainant, anatoa amri nani anda, Albert aenda chukuliwe pale Homa Bay, akuja uliwe Nairobi, alafu wanatuachia mili pale. Wametupea hiyo gharama tena tumchukue hiyo mwili tupeleke Homa Bay tuzike. Hiyo ndio walikuwa wanataka. Mimi nataka niambie vijana hivi, chenye mulifanya jana ni kidogo. Tunataka sasa muende mchukue hiyo mwili mpeleke Eliud Lagat kule asibe nayo. That is the fact. Akule asibe nayo. Because hatuwezi kaa kwa Kenya yenye watu wetu wanauliwa, vijana wetu wanauliwa kila siku kila siku. Kwani tulipiga kura tuende tuuliwe? Tulipiga kura, tulipea William Samoei Ruto kura tuende tuuliwe? Hatukupea Ruto mandate ya kuua watoto wetu. Na nimeshangaa sana, sijaona wabunge wetu wa Wajaluo wakiongea, wamenyamaza.
Babu ukiongea Wajaluo wanatusi babu.
Sijaona watu wetu wakiongea. Wakati Ong'ondo Were alikufa hapa, tuliona wamejaa pale kwa City Mortuary, pale Lee Funeral Home, lakini ya huyu hatujawaona hata moja, including Raila Amolo Odinga, mtu ambaye tumesimama na yeye, including Raila Amolo Odinga, mtu ambaye tumesimama na yeye miaka nenda miaka rudi. Imagine tunauliwa Raila kuwa nje ya government, tena tunauliwa Raila kuwa ndani ya government. What is that? There is no need. There is no need of supporting this. That's why saizi unajua saizi tunaanza kuamini hata vitu za Rigathi Gachagua ni ukweli. Tunaanza kuamini. Tunaanza kuamini hata vitu zote za Rigathi Gachagua anasema zote ni ukweli. Maana Rigathi Gachagua ndiye alikuja akasema ya kwamba Ruto anatumia Eliud Lagat kuua vijana, na ni ukweli tumeona. We are demanding the resignation of Eliud Lagat with immediate effect. La sivyo we will force him to kill all of us. That is what we want. Huwezi ua watoto wetu kinjia ya unyama. Tumeona ya kwamba huyo mzee akilia, bwana, you cannot replace mtoto na pesa. Hata apewe pesa gani huwezi replace maisha ya huyo mtoto. Huwezi replace. That's why I'm not, siogopi mtu yoyote. Nasema hivi, Eliud Lagat, usipo resign, Kenyans will come for you and you will kill all of them. Kenyans will come for you. Usipo resign, Wakenya watakuja kwako na watakulazimisha uwaue wote. Bwana, sisi tuko kwa democratic country na tunashangaa even Raila Amolo Odinga, even Raila Amolo Odinga mwenye tumeishi tukimsupport miaka nenda miaka rudi, saa hizi tuko kwa shida, watoto wetu wanaliwa kinjia ya kiolela, alafu anatuimbia mambo ya broad base. Shame on you. Shame on you. Shame on you na hizo vitu zako za broad base hatutaki, kaa nazo. Hata kama maendeleo ndio unatuletea, kaa na hizo maendeleo, kaa nazo, kaa nazo. Hatutaki.
Hatutaki hizo maendeleo zenu, hatutaki. Mimi chenye najua, Raila kula na Ruto na muende home kabisa. Kula na Ruto na muende home. Mimi sasa nimekubali this government is one term. Sasa hizi nimekubali this government is one term. Na mjaluo yoyote ambaye anaimba 10 bila break, nataka nikwambie kumbafu wewe. Kumbafu wewe. Wewe kama uko hapa wewe ni Jaluo unatuimbia hapa 10 bila break, tutakuchapa na tutakupeleka kwa William Ruto. Hatutaki ujinga hizo. Thank you very much. Naomba wananchi muzidi kuombea wale wengine. Hii government imeoza na ikioza tunapeleka wapi? Thank you.
Hii kesi ya Albert, man, is just a very stark reminder that ni sisi kwa sisi. I swear to God, ni sisi kwa sisi. To be honest, man, huyu boys kama hatungepiga kelele mtandao, kama wewe unge tweet, kama unge have conversation about it, man, huyu boys angekufa tu hivyo tu, angemadwa kwa stenje hivyo tu. Hivyo tu. Cause tuliona from last year makarao mpaka wakisema zile bunduki wali release time wasee walikuwa wanauliwa kwa streets, ati hakuna hata moja ilikuwa fired. Msee anaonekana ako kwa street kabisa, ndio huyu karao, ndio mwenye anaua mtu, but somehow anasema huwa alikuwa sijui ako stationed elsewhere na papers na collaborate, polisi wanafunikana. So kama hatungepiga kelele kuhusu hii kifo ya huyu boys, man, huyu boys angemadwa, mwili irushiwe wazae, ama hata wangemuokota River Yala or something. It's very sad. Very unfortunate that murder suspect number one ako hapo nini kipeanwa IG akitoa speech. Sitaki kujua kama ni polisi mkubwa ama whatever. Hafai kukuwa hapo, even basic human respect, because maisha yetu kwao ni shit. Hao wanalianga tu wakiumizwa ama watu wao wakiumia. Mi na wewe si ni takataka kanyago tukitupangwa. We are goods. We are goods to just be thrown around. Man, ni sisi kwa sisi. Watu wangu, ni sisi kwa sisi. I swear to God. Because nobody is going to fight for you like your fellow Kenyan. That's what we've seen. Our members of parliament will never fight for us. IPOA imeinvestigate nini since last year? What substantial evidence wameproduce ya kumake sure that our cops wako ndani? Justice system hakuna, ni frail. Ni slow as fuck. It's slow. It's slow to give you justice, but iko very quick kukupea punishment. Very quick. Again, maze, ni sisi tu kwa sisi. Hatuna polisi wa kutuchunga. Hatuna ma MPs, hatuna anything. Na hiyo ni kumaanisha hatufai kuwa tukiwalipa salo. Hizo nyumba wanakaa hizo inafaa ziangushwe sasa. Wanatuua kaa mende bana. Yaani you can't go a month in this country without somebody getting killed kwa custody ya polisi.
Today's world no longer allows the private sector to remain on the sideline. Silence is not neutrality. It simply means you're complicit to when injustices happen to the society and you remain quiet. So as a brand, as an influencer, as a business, when you keep your mouth shut, when injustices is happening around you, you risk losing the same trust you rely on from your clients when you need it the most. Justice for Alfred Ojwang.
I just want to make a very special plea to the President of the Republic of Kenya, Mr. William Ruto. This is your history and this is your legacy. By the time you get out of power, please think carefully what you leave your children. Whether it is a presidency that was proud, that Kenyans loved, that did things for Kenyans, or a presidency that is going to suffer in infamy, whereby people will know that your history is like Bokassa, your history is like Mobutu, your history is like all these dictators in Africa who have failed. So I want to say that personally I'm very sorry about the death of the young man, and I hold the government completely answerable. I expect the person in charge of Central Police Station and the man who this young man was blogging about by now, The gentleman should have been arrested by now. He should be in custody and he should be helping police find out whether he participated in the killing of the young man or not.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027. Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura. Are we together? You may not know who you will vote for in 2027. But it is important to know who you will not vote for in 2027.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi to go 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No way.
That wakiiba Just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Hatuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one time kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 RutoMustGo.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.